Na yule kaka yako yule. Kaka yako muda wote midende anamtoka humu kama kalamlenda. Muda wote kang'ong'onala hivi. Nyie mmerogwa eh? Eh? Mmerogwa nawauliza. Sasa nawaambiaje? Nawapa siku kadhaa tu. Mnilipe kodi yangu. La hasha, hamuna hela. Tokeni mkapange nyumba nyingine, afu muone. Wala bora ungekuwa mzuri mimi ningesema na nini mimi jeje ningekutongoza. Ila sura kama kaka yako, misura mipana kama michapati afu hela hamuna. Nyie mmefanana fanana tu.
Na mimi nikuombe, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Mimi wiki 2 tu nakupatia pesa yako.
Sasa nakwambiaje? Huyu kaka yako wewe kikono chake imekaa hivi. Sasa mimi siku nakuja na kinyoosha, kinanyooka. Akatafute hela. Nitakuchamba. Nyie. Nataka kodi yangu. Misura tu mipana kama michapati basi. Unavimbiana vimbiana tu ulikonda amekuja hapa hinye hilo sasa hivi. Alafu kulipa kodi utaki unakaa tu nyumba ya bure. Pumbavu.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa navyodharaulika. Kweli dunia da, walimwengu ni shujaa. Wahenga walishanena, usimdharau mtu usiyemjua. Dunia duara, Mola ndo amepanga niwe hivi, niwe hivi, mimi niwe hivi.
Hivi hujanionea mdogo wangu yule Abi mlemavu? Hapana, sijamuona. Ila nimeona watoto wapo kati wanacheza, lakini sijamuona. Maana namtafuta tangu asubuhi. Nimejaribu kumuulizia mpaka bondeni kwa bonde sijampata. Naomba nikuombe kitu. Popote utakapomuona, mwambie dadake namsubiri na namtafuta sana. Usijali, nitakwambia. Hata huko pia nikiwa naenda nikimwona nitamwambia. Haya, sawa, asante. Haya, usijali. Haya, salimia.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Nafsi yangu naihurumia, nikitazama sina rupia.
Eti. Odi. Odi. Eti.
Karibu.
Asante. Samahani.
Bila samahani.
Eti. Nipata jibu langu.
Hivi Abi, nikwambie mara ngapi? Si nimeshamwambia lakini mimi nina mtu wangu, siwezi kuwa na wewe.
Eti. Usiseme hivyo. Unajua mimi nakupenda.
Ehe, niambie leo nikuhudumie nini mrembo? Unataka nini nikuhudumie leo? Genge langu limejaa mayai yale pale tei zima, nazi hizo hapo, viazi, vitunguu ndo sisemi, bamia, nyanya hizi hapa, maembe haya hapa mama. Unaleta maembe maembe haya hapa, ndizi hizi hapa zimejaa. Niambie unataka nini?
Yaani leo Bonge, sijaje kwa sababu ya mambo ya gengeni. Sitaki nyanya wala vitunguu. Na jambo langu limenikaa hapa moyoni, natamani hata huu moyo ni ung'oe.
Sasa ukiung'oa moyo utaishiji? Alafu mimi sitaki bwana.
Kwani Bonge ukiniangalia mimi nina kasoro gani?
Nina hisia.
Wewe
Eh.
Mbona kasoro huna? Yaani wewe umejaa, upo full base. Yaani upo full base, yaani umejaa. Yaani nakwambia mtaa huu wote unawachanganya ukipita. Alafu sasa mjumba mtaa huu anakutaka mjumba nyumba 10. Yaani hata kukubali leo sasa hivi nikaenda kumwambia anamwacha mke wake talaka ngija ngija.
Umeniachisha kazi zangu huko ndani. Nimekuja hapa na kusikiliza. Unaona mpaka sasa hivi dakika hii hamna kinachoendelea. Kama umekuja tuangalie TV karibu.
Ah, mja kuangalia TV, mimi kuja kuongea na wewe nakupenda.
Lakini si nishakwambia.
Mimi nakupenda. Alafu unajua upendo ni watu wawili eh? Kupendana eh? Mimi kupenda wewe, wewe
Ila Abi wewe unanifurahisha.
unanicheka.
Mimi sikucheki. Sasa jamani mimi hivi unavyoniona na wewe wapi na wapi ndugu yangu? Na wewe. Sikia. Mimi kuna kazi nilikuwa nafanya ndani. Sawa. Kwa naomba niende tu nikamalizie.
Tesi. Tesi. Tesi.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Kuna mchezo ni?
Mbonge, tuachane nayo. Yaani sosi ya mambo yote hapa ni rafiki yako Abi. Yaani ananyanyasa, ananitesa. Sijui kwa sababu gani. Kwani mimi nina kasoro gani kwani?
Wewe mbona una kasoro yote?
Eti namuelezea hisia zangu, namwambia namuhitaji niwe naye. Chochote anachotaka mimi nitampatia. Kwani shida nini? Mimi nitampatia kile kitu anachotaka, lakini eti ananikataa. Kweli?
Mwanangu yule tatizo lake ndio hilo tu. Yaani wa mwanamke ndo anamuumiza kichwa. Huyo Sesi. Yaani anamuumiza kichwa kinoma. Sijui kwa nini. Huyo Sesi yenyewe kwanza umemuona? Eti kisa geti kali rafiki yangu. Ndio maana yaani Sesi yenyewe hata ngikulangisha naye wewe mzuri.
Kwa hiyo sasa Bonge utanisaidiaje? Yaani mimi nipo tayari kwa lolote. Hata tukiwa wawili, mradi tu mimi anipe nafasi. Yaani nampenda sana Abi.
Yaani mimi sitaki wewe na yule Sesi mwawili kwa Abi. Mimi nataka ukae peke yako mtoto. Nataka urelax umpatipati yule viungo vinyooke sana hivi. Mimi nataka vinyooke vile awe flat. Tena deki.
Kwa unanisaidiaje?
Niachie mimi hilo swala. Yaani kuhusu hilo Abi kwangu hapa. Kauli.
Haya sawa, ngoja basi mimi niende, maana jambo langu ndio hilo.
Wewe hutaki nyanya leo, hata nyanya.
Ah, hata sina hata hizo muda ya kuchukua nyanya. Ngoja mimi niende. Kwa heri.
Wewe unaondoka hivyo?
Eh.
Eti kweli? Jamani.
Bonge! Bonge! Bonge!
Hey! Nani?
Wewe njoo utaniona.
Una matatizo gani wewe? Unakuja na nguo za shule hapa mama?
Kwanza mimi kaja mpenzi wangu utanipokea vizuri. Eti unashangaa kuja nguo za shule. Shule nishaharibu mimi kwa mimi nije kwako kujipooza mpenzi wangu.
Unanitafuta mimi matatizo, si ndio?
Ah, mimi haijalishi.
Hebu nisikilize, usinitafute matatizo mimi. Alafu nimekwambia maeneo ya kukutania mimi na wewe ni gengeni, sio hapa.
Kwani tatizo langu lijui? Tatizo langu mimi kukupenda wewe.
Hebu nisikilize. Hapa kuna wapangaji wa Mbeya na mimi nimekwambia kukutana, tutakutana gengeni, sio hapa.
Yaani wapangaji wako mimi ndio ya life. Kwanza wanisumbui chochote. Wao wapata hapa chumba na sio kufuatia maisha yetu, si unanielewa?
Kuna wapangaji humu wa Mbeya mama.
Kama mkeo kivuruge, mimi ndiye mtia chumvi. Siogopi dudu wala mimi. Popote umo umo.
Hebu sikiza, naomba tuondoke.
Mimi tuende wapi?
Wewe, usitaki kunitibua.
Kwani usema mpenda wangu kama najisikia vibaya, nataka niende nikapumzike. Jamani, mbona unanifanyia hivyo?
Sikiliza, mambo ya kukandana, tutakandana upande wa pili. Naomba twende.
Sasa mbona umenuna?
Unasemaje huko? Sasa mimi sipendi itikadi zako, ni kuanzia sana alafu unakuja night kama hii hapa, ndo nini sasa?
Jamani. Si unajua kabisa mimi nakaa nyumbani. Tena na wazazi. Eh?
Au unajisaulisha?
Kwa wao wazazi wako na mimi wapi bora bwana?
Jamani, wewe una umuhimu wako na wale pia wana umuhimu wao. Na ndio maana nimefika hapa sasa hivi.
Sema naonyesha vipindi kichizi mshikaji wangu. Yaani mipaka mkongo wangu mpaka umesha nguvu. Ashiria mkongo ni lisali moja.
Kwani umeamua nifurahishe?
Sio kufurahisha, mwenyewe si unajijua ukianzaga masamba sokoti yako sijui ala kuruka ruka.
Ah, wewe.
Kama fresh mwanangu hapo nipo. Nielekeze sasa.
Ehe. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kuna mkaka ananisumbua. Yaani ananisumbua vibaya sana. Yaani mpaka anakuja nakwambia, yaani ashanifika hapa. Nimeamua tu nikwambie. Kwa sababu yani tunapoelekea huko, tunaelekea pabaya tena sana. Yaani nimechoka, kanichosha, sijui hata nikuelezaje, ila ndio hivyo.
Yaani ndo nielekeze sana kusumbua vipi?
Sasa jamani, yaani ipo hivi. Huyo kaka ananitaka. Isitoshe anakuja mpaka nyumbani na anawatuma mpaka marafiki zake. Tena sio mara moja wala sio mara mbili.
Unajua nikwambie kitu mkali wangu. Mimi katika maisha yangu bwana mimi sipendi umbea umbea. Huo umbea. Yaani huo kwa vile hujamzingatia, hujamkubali, hujampenda wala nini. Hivi lakini kwa watu, yaani katika watu ambao unawakubaliki, unawakubali na mgani vipi unakuja kuniambia? Au sababu huyo tu mshikaji wewe kapotea njia bahati mbaya unakuja kunihadisia. Sasa mimi depoza mimi sizipendi ujue.
Kwa mimi nimefanya makosa kukwambia.
So hayo makosa, hayo masuala ya kishangingi hayo. Unajua bwana. Mimi sipendi kabisa mwanangu.
Haya bana.
Na unanijua vizuri jinsi nilivyo, yani kitibuka. Au nataka tuanze kufuatiliana nyuma sasa hivi, unapopita hapo unapita hapo. Mimi sipendi pendi hivyo. Yaani ngeneka tu. Mshikaji ni nani kwanza? Mama nchoyo.
Si yule Abi yule pale bondeni yule mlemavu.
Hebu acha masialo, yule abi anakuja kutongoza yeye kweli, ana akili wewe una akili kweli wewe?
Ndio hivyo.
Yaani mtu wenyewe mlemavu, afa anakuja kutongoza yeye vipi sasa?
Yaani hapo unavyoshangaa wewe na mimi nashangaa hivyo hivyo kwa sababu mtu anatoka mpaka huko kwao. Anamtuma hadi yule nani yule rafiki yake yule wa pale gengeni yule bonge sijui. Yaani nimewachoka, mpaka basi. Yaani kiukweli
Unajua sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani nikienda kumsemea mtu kesi mimi sipendi lawama. Na nikigundua bado kuna chochote ambacho kinanizunguka nitaanza kupiga makofi ya kibamvua kuanzia wewe mpaka yeye ujue. Sio unanielewa? Sio unaguna unajigunisha uongo.
Ndio amekuwa hayo tena.
Mimi nakwambia ukweli, mimi chalali, mimi nakuchana. Yaani kama nitajua unanizunguka au sio bwana? Maka mchelewa ni time moja. Au mimi si nimekuja kuniletea ugali kule uongo. Kuja kuniletea uji visabuni sabuni ino mimi si uongo. Wewe nini? Sasa baridi mimi nitakuzingatia hilo swala bwana.
Basi mchumba wangu usikasirike.
Unasema kweli. Sema usipende kuniuzi basi, si unajua mtoto mdogo.
Na hizi ndevu unatakiwa unyoe.
Shaanza kimodo testa.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Hivi ni kwa nini kila kitu kinachotokea katika familia yangu, kiwe kibaya, kiwe kizuri, kiwe cha huzuni ama cha furaha, kwani umekuwa mstari wa mbele sana katika kunisaidia? Kwa nini unasaidia mara kwa mara mimi na kakaangu? Kuna nini la ziada? Ni upendo tu ambao uko nao kwake au kuna kitu kingine ambacho unamaanisha?
Hapana. Lakini kuhusu msaada, mimi nawasaidia tu kama binadamu wenzangu, kwa sababu na mimi binadamu kama nyinyi. Kwa mimi nacho nawasaidia nyinyi ambao hamna. Alafu pia kakako nampenda kweli,
Nampenda kweli, nampenda, nampenda kweli, nampenda, nampenda kweli, nampenda.
japokuwa mara nyingi anani crush sana. Labda unaweza ukanisaidia kumwambia, labda kwa sababu ya dada yake atakuelewa.
Kwanza nafarijika kwa maneno yako kusikia kwamba angalau kuna mtu anampenda ndugu yangu, lakini nakuomba nikuombe kitu kimoja. Naomba umpende sana, umjali, umheshimu, kwa ndo mtu pekee alobaki katika maisha yangu, kwa kuwa ndio furaha yangu ya pekee iliyobaki kwa sasa.
Na kwa swala la kumpata nitakusaidia. Nitajaribu kuzungumza naye. Najua itachukua muda, lakini atanielewa tu nikiwa kama dada yake.
Nilijua mtasema, mtasema, semeni nje. Kama maneno yangelikuwa njaa.
Nimekuja tena. Juzi si ulinikimbia wewe? Juzi nakwambia si ulinikimbia? Ulifikiri sitakupata? Kwa kigenge gani hichi kinachomzuzua mjukuu wangu? Eh? Nakuuliza, kwa kigenge gani unachomzuzua mjukuu wangu? Eh? Nakwambia nimekuja leo kwa mara ya mwanzo na mara ya mwisho. Sitorudia tena kuja hapa. Wewe niitikie tu na kichwa kama huwezi kuongea. Mbona unaongea naye vizuri? Mbona mimi unijibu? Nakuuliza. Naomba nijibu na mdomo wako, usinijibu na kichwa. Eh.
Naomba umpende kweli, umjali kweli, umheshimu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Naomba niende.
Sawa. Karibu.
Sawa, asante.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Kama una shida nikupoteze, nitakupoteza. Nitakupoteza mtoto wewe. Na mpaka kwenye daftari lake anaandika bonge. Kwa kuwa wewe mwanamume sana eh? Kwa kuwa wewe kidume sana. Ninaondoka. Nikisema kurudi mara ya pili hapa gengeni kwako, nitakupoteza kama upepo. Ninaondoka.
Huyu mtoto mimi atanitafutia balaa huyu. Huyu. Ah, sema mama naye. Mtu alioniona hapa kwa chambo la sura.
Kuta mdogo wako.
Hayupo.
Sasa sikiliza. Mwelekeze na mhabarishe. Kama anaweza kuipiga ngoma niliyoomba mimi, aendelee kufuata unyayo wangu. Tena mwelekeze. Mimi sio mchezo mchezo ujue. Sisi tunaweka mizigo. Yaani tanzia mikono, miguu, viungo vyote vitakuwa habari yangu mimi. Mpe habari mdogo wangu.
Kwani kuna shida gani?
Nisikilize. Yaani shida mwambie mdogo wako asiingilie mapenzi yangu mimi. Sicheke. Eh? Nipo fresh eh? Staarabu, unaona nimenyuka? Wewe chula tu kwangu huyo.
Ndio.
Wewe nani?
Chula.
Imeisha hiyo.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa.